That's all I gotta say.
Yo.
This is one of the best artists in the world. This is a hidden treasure straight from the islands. Yo, take over, Choppy.
Yo, Trinidad, all the way from Trinidad and Tobago,
Yeah.
Clouds Media is one of the biggest media stations in Tanzania.
Tanzania. What's up?
We came out here, man, to have a great time, man.
The time is
We're actually here to really, really go for it.
Romeo.
This festival right here is gonna be a life-changing event.
Oh, I'm blessed, man. Blessed by the best.
This is the first time out here in this beautiful, beautiful country, and we're gonna have a good time.
Ni majira ya saa 1 na dakika 55 usiku, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja hiki cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro ali maarufu KIA. Ni kuelekea tamasha kubwa la kimataifa ali maarufu Maasai Global Festival. Msanii maarufu kutoka taifa la Marekani Lil Romeo anatua hapa kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, na yote hii ni kwenda kutia naksh naksh na madikodiko katika tamasha hili la kimataifa la utalii ambalo limekwenda kwa jina la Maasai Global Festival.
Huu ndio ugeni mkubwa kama ulivyosema, Maasai Global Festival 2024 ama 2024. Tumeona kwa heshima ya festival na kwa heshima ya nchi na kwa heshima ya namna ambavyo pia Mheshimiwa Rais anavyopambana na masuala ya utalii, kutangaza utalii, sisi kama vijana ambao tumeorganize ama tumejikusanya kwa ajili ya kutengeneza festival kubwa ambayo inatangaza utalii wa nchi ya Tanzania pamoja na fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye utalii, tumeona tumlete kijana mwenzetu Romeo Miller almaarufu kama Lil Romeo kutoka nchini Marekani, na hapa ndio anafika sasa Kadoshi.
For the first time on the land of Tanzania, probably what's your message to Tanzanians and your friends from where you are coming from that they have to come to Tanzania?
Yeah. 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 You know, my message would be, I've been doing this for over 25 years. I'm still young, but I started when I was 10 years old. And I'll just tell the people, always keep God first and always follow your passion and heart. If you do that, everything will always work out, no matter the storms. And most importantly, have fun, baby. We're gonna have a good time out here. Where my crew at? Come in, come on, come on over.
May I see the whole crew, please, behind the whole crew.
Come on. We got the crew out here. We about to turn up. That's all I gotta say. We got Trinidad in the building. We got California in the building, okay? We got Miami in the building. You see? And there go him, the one who connect all the dots. Say what up to the people, man.
Pengine watazamaji au washabiki wa tamasha hili la Maasai Global Festival watarajie kitu gani kwa kuja mtu huyu mashuhuri kabisa kutoka taifa la Marekani kwa haraka haraka?
Kwanza tumesema Maasai Global Festival ni fursa. Hii ni yetu sote, ni ya kila mtu, ni fursa. Kwa hiyo Romeo Miller anapokuja au Lil Romeo, mwanamuziki maarufu kutoka nchini Marekani, anapokuja kuna fursa nyingi zinajitokeza.
More life, more blessings.
Take two.
To Tanzania, baby.
Let's go. Let's go.
Maasai Global Festival 2024.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za hifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni ndani ya kiwanja hiki cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro ali maarufu KIA, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.